Mwenzetu Mheshimiwa Kiswaga ametuambia kwamba neno la busara la leo ni hili: always say less than necessary. I hope nitaweza kulive with that wisdom. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kusema kwamba ukitaka kumfahamu kiongozi mzuri ni uangalie namna ambavyo anajali safu anayoichagua kwenda nayo, na ninaamini kwamba wote tutampongeza Mheshimiwa Rais kwa kumchagua waziri mkuu na naibu waziri mkuu ambaye wanatekeleza yale ambayo kila Mtanzania anafurahia. Lakini sio hiyo tu, safu kama tunavyofahamu, safu ya Mheshimiwa Rais ni pamoja na mawaziri wote na wale watendaji kwenye taasisi na kwenye wizara. Kwa hiyo tunampongeza sana na naamini kwamba amechagua viongozi wazuri na wanatuletea matokeo, na matokeo hayo tumeyaona, tumeyasikia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni mambo makubwa yametekelezwa ndani ya kipindi cha miaka hii minne, na ni mambo ambayo wenzetu, naamini majirani zetu wanapoona wanaona wivu, wanaona wivu sana kwamba hii nchi inapiga hatua kwa kasi kubwa, na sio tu kasi kubwa, kasi ambayo inajali maendeleo endelevu, kasi ambayo inakuwa kubwa, lakini pia tunaangalia kwamba lazima tulinde mazingira yetu, tunajali nishati safi ili kulinda mazingira, tunaendelea pia kujali vijana wetu watakapopata ajira, na zaidi ya yote demokrasia. Naamini demokrasia imeendelea kushamiri na zile 4R za Mheshimiwa Rais zinaonyesha matokeo makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa taifa letu tumepewa picha nzuri ambayo ni mahali pazuri pa kuanzia tunapoenda kwenda kuomba kura. Tumepewa picha ya jumla, lakini niseme kwamba kule kwetu Vunjo mambo yamekaa sawa. Maji tumepata, umeme tumepata, vituo vya afya tumepata na zahanati tumepata. Tumepata shule, bado kuna shule za kukarabati na tumekuwa tunasisitiza hapa shule za msingi kwenye majimbo, kwenye jimbo la Vunjo ni shule za kongwe na zinahitaji ukarabati, lakini tunashukuru kwamba tumepata pia shule mpya za kidato cha 5 na 6, na pamoja na hiyo tunashukuru kwamba barabara zimeboreshwa pia, zimeboreshwa kwa kiasi kikubwa, isipokuwa na niseme kwamba baada ya hizi mvua zilizonyesha, unajua barabara zile zimetengenezwa zaidi, hata kokoto sio zote, zimepata uharibifu mkubwa ambao tunaamini kwamba serikali itaenda kufanya kwa haraka kuboresha. Lakini kuna viporo vya barabara, kwa mfano ile barabara inayozungumza kila wakati ya Pofu Mandaka Kilema, ile barabara ya Uchira Kisomaki Kolarie, barabara ya Chekereni Kahe Mabojini, ni barabara za kimkakati kwa upande wa mkoa, lakini na kwa jimbo, na ambazo bado zinangojea kupewa lami. Naamini nimezungumza na wahusika wakaniambia kwamba sasa tungefanya kila kitu bila kuacha kiporo, watakuchagua tena kweli, tutakuwa umemaliza kila jambo. Kwa hiyo wameniambia kwamba chukua hivi viporo vitamaliziwa ili na wewe upate kura. Sasa kura hizi wasiponipa kura, ina maana kwamba hivi viporo vitaendelea kubebwa na watu ambao pengine hawataweza kuvifikisha mahali ambapo tumevifikisha mpaka sasa hivi, kwa sababu bado kazi zinaendelea kwenye hizi zinazotamka, hizi barabara zinazotamka chache. Naamini tutampa Mheshimiwa Rais wetu timu yake na mwenza wake Mheshimiwa Nchimbi, tutampa kura zote kule Vunjo, na ninawahakikishia kwamba hizo kwa 100% tutampa, atapata hizo kura. Niseme hivi sasa, nikirudi kwenye, lakini kabla sijasema kurudi kwenye mada hasa, niseme hivi kwa hili nililosema la kwamba kuna kazi ambazo tumebakiza za kumalizia. Nataka niwaonye wale vijana wanaojipitisha kule sasa hivi wasije wakaingia kwenye lile daftari la hukumu, lile daftari la CCM la hukumu, alafu wakashindwa kugombea. Watulizane, mambo yanaenda vizuri, watulizane, na mimi naamini kwamba watajua kile ambacho tumefanya. Lakini niingie sasa kwenye mada hasa, na mimi nitazungumza mambo mawili tu. Nazungumzia issue ya umuhimu wa kudhibiti uhamiaji holela Unaokuja kwa kivuli au mwavuli wa uwekezaji kutoka nchi mbalimbali. Hapa nchi wanaingia wanasema wanakuja kuwekeza, kumbe wanakuja kuchukua ajira na shughuli zile ambazo zingefanywa na Watanzania. Lakini cha pili nitazungumzia kuhusu mifuko ya uwezeshaji. Iko mifuko 74, mifuko na mipango 74 kwenye wizara hii ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mifuko hiyo ni mingi sana, lakini nitaizungumzia kidogo na nitoe ushauri wangu ambao nafikiri unaweza ukasaidia. Kwanza niseme hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna siku za karibuni tumeona kwamba kuna raia kutoka nchi tunazozifahamu ambao wameingia mjini na kuanza kufanya shughuli za uzalishaji na za biashara ambazo kwa scale yake, kwa uhitaji wa mtaji ya mitaji yake, kusema kweli sio shughuli za kufanya na wageni, shughuli za kufanywa na Watanzania. Na hakuna sababu ya kwamba mke wangu mimi sasa akaanza biashara yake ikauawe na mtu ambaye ametoka nje. Tunawekeza kwa nia ya kwamba watu wa Tanzania wazawa na wale ambao ni wazalendo waweze kuingia kwenye biashara, wafanye pesa, watengeneze pesa na fedha hiyo ibaki hapa nchini. Lakini shughuli hizi za uchuzi ambazo zinafanywa na watu wa nje na wanakuja kwa kasi kubwa, ambao bahati mbaya au nzuri wao wanajiunga na mnyororo wa uzalishaji kwenye nchi zao. Kwa hiyo wanajua bei zile zilivyo, kwa hiyo wanazileta zile naamini kwamba kuna ukiukwaji wa kutokulipa kodi, kuna kutokulipa kodi kwingi kwenye hivi bidhaa ambazo zinaingia na zinaenda kwenye mnyororo ule ule wale wale watu wenyewe. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana hata kwa TRA kuweza kudhibiti. Kwa hiyo mimi naomba hivi kwamba zile mamlaka ambazo zinahusika, TIC na Wizara ya Mambo ya Ndani na uhamiaji, watu wa uhamiaji watafute namna ya kuweza kudhibiti masuala haya, kwa sababu mpaka kule kule kwenye vijiji watu wanafanya kamari. Mtu anakuja kufanya kamari, mtu kutoka nje, it's not acceptable kusema kweli. Na mimi naona kwamba ni watu watumie uzalendo tu, licha hata kama ni sheria, lakini kama uzalendo ukizingatiwa, naamini hawa watu wanaofanya biashara na shughuli ambazo zitafanywa na watu wetu zitakuwa zinaisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nirudi kwenye swala zima la mifuko. Hii mifuko na programu za kuwezesha ambazo ziko chini ya NEC, ile National Economic Empowerment Council. Mimi nafikiri hivi. Kwanza kuna kutokuelewana, sintofahamu nyingi. Hii mifuko haifahamiki. Kitu tunachozungumza hapa kila wakati tukikutana mambo ya uwezeshaji, tunazungumza ile ya halmashauri ile ya 10 ambayo inatoka 442, hii nyingine yote hatujawahi kuizungumza, na kwa sababu watu haifahamu. Hakuna mtu anayeuza hii mifuko asema mfuko huu ukienda utapata hiki, ukienda Siro utapata hiki. Hakuna, yani kwa sababu imekaa kwenye mahali ambapo sio sehemu yake. Naamini mimi naamini kwamba lazima tuunde mamlaka itakayosimamia swala zima la uwezeshaji ili waweze kupata jukumu ambayo kuwe na sera na sheria ambayo inaongoza. Of course sera zipo kwenye masuala yote haya, lakini ni vizuri ikajulikana wazi na ikawa transparent kwamba iko mifuko hii ambayo inaweza ikatoa ikasaidia katika kuwezesha wananchi wetu. Lakini nashukuru kwamba Mheshimiwa Mwijage alipokuwa anazungumza ametaja hii ya NEDF, National Economic Development Fund, ambapo mimi na National Empowerment Fund, mimi najua kwamba mifuko hii sasa imechanganyika na hakuna peperushi, na ukweli mtu aliye kule kijijini hawezi kabisa kuaccess hii mifuko kama tunavyofahamu. Kwa sababu hiyo mimi naamini hata kama ingeundwa ikawekwa kwenye nani chombo ambacho kitashughulika na mikopo pamoja na udhamini wa mikopo kutoka kwenye mabenki, itakuwa imeongeza sana wigo na uwezo wa fedha hizi ambazo zimelala huko pamoja na zimelala huko na hazitumiki kama ipasavyo. Kwa hiyo naomba tathmini ifanyike ikijulikana kwamba kila mfuko umekopesha nani, na nashangaa watu watashangaa wakiona matokeo yake. Alafu tuunde mfumo ambao utawezesha mtu kijana akiwa hata university, akimaliza university pale anaweza akaingia kwenye mfumo akaomba mkopo mwenyewe, sio lazima aende kwenye mavikundi. Vikundi vinaharibu mikopo. Kwa hiyo naomba kuwe na mfumo ambao ni kama empower tu.
Mtu anaomba na data zake ziko kwenye system, kuna kwenye NIDA zipo. Mtu akishaomba na simu yake ipo, anaomba akikidhi vigezo, mkopo ule anaambiwa nenda mahali fulani kachukua ule mkopo. Naamini hicho kitafanyika kama tutaunda shirika ambalo au chombo ambacho kitasimamia mifuko hii na hizi programu za kuwezesha ambazo naishukuru serikali kwamba imeweka, lakini zikae mahali pamoja. Nataka niseme nashukuru, nataka kumpongeza tena Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi ambayo amefanya, na naamini kwamba huku tuendako ni kuzuri zaidi, na ndio sababu naamini kwamba Watanzania wote watatuunga mkono wana CCM kwa kumpa kura zote ifikapo mwezi Oktoba. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei. Nimtaja Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah, Mheshimiwa Joseph Anania.